Karibu sana mtazamaji wa Mashishu TV, natumai kwamba mzima wa afya. Karibu sana tuweze kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ikiwa imebaki ni masaa machache tu ambapo kuna kwenda kuchezeka mechi nyingine tena ya hatua ya mkono wa kwanza ni katika michuano ya mechi za awali katika hatua ya group stage, kwa maana makundi ya klabu bingwa barani Afrika ni CAF Champions League. Ikikumbukwa mechi ya leo majira saa 10 kamili jioni ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa ni mechi kati ya wenyeji Simba Sports Club dhidi ya Wydad Casablanca kutoka kule nchini Morocco. Ni mara baada ya mechi ya kwanza kumalizika kule nchini Morocco, na mechi hiyo ikamalizika kwa Wydad Casablanca kupata ushindi dakika za jioni kabisa. Waswahili wakisema kwamba ni kuku alikuwa akiingia bandani dhidi ya Simba Sports Club, ambapo goli hilo ambalo liliweza kufungwa ni moja kati ya magoli ambayo Wydad Casablanca waliweza kushukuru kinamna ambavyo walisema kwamba walishukuru vile vile kwa sababu katika msimu wa makundi lao walikuwa hawana hata pointi moja, ndivyo wakaweza kuvuna alama tatu katika mechi hiyo dhidi ya Simba Sports Club iliyochezwa kule katika uwanja wa nyumbani kule nchini Morocco, na goli hilo liliweza kufungwa mnamo dakika za jioni kabisa zikiongeza dakika za nyongeza, mpira wa faulu na akaweza kumalizia, na hivyo rasmi Simba ikaweza kufunga safari na kuweza kurejea nyumbani Dar es Salaam Tanzania. Na leo wana kibarua kizito mbele ya wapinzani hao Wydad Casablanca, ambapo anakuja kucheza mechi yao marudiano ni katika michuano hiyo, mechi za awali za group stage hatua makundi ya klabu bingwa barani Afrika ni CAF Champions League, ambapo leo Simba anakuwa ni mwenyeji akimkaribisha Wydad Casablanca. Hamasa kwa upande wa wenyeji katika mchezo wa leo Simba Sports Club zimeweza kufanyika siku za awali kabisa kuelekea mechi hii leo Jumanne, watu waweza kuingia na kauli mbiu yao kusema kwamba leo ni do or die, yani afe kipa afe beki, lazima Wydad achakazwe katika dimba la Benjamin Mkapa na hatoki salama. Ni baadhi ya maneno ambayo wamekuwa wakiongezeka, lakini pia ni slogan ambao wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kwenda nayo. Na kuelekea katika mchezo leo, kuna wachezaji ambao wataweza kukosekana wawili katika mchezo leo dhidi ya Wydad Casablanca, ambapo kocha Abdelhak Benchikha yeye amesema tena kuwakosa viungo wake wawili ambao ni Saido Ntibazonkiza au Antibiotic Father of Bujumbura, lakini pia ipo na Sadio Kanouté, ambapo yeye kocha Abdelhak Benchikha alisema kesho nitawakosa viungo wangu wawili Saido Ntibazonkiza pamoja na Sadio Kanouté, japo nawakosa ila naamini walikuwepo wanafanya vizuri wakijituma na kuwa na shauku, basi tutafanya vizuri kwa ajili ya mashabiki wa Simba Sports Club, amesema kocha mkuu wa Simba Sports Club Abdelhak Benchikha kuelekea katika mchezo wa leo, akisema kwamba anakwenda kukosa viungo wake wawili ambao ni Saido Ntibazonkiza pamoja na Sadio Kanouté, ambao amesema kwamba japo anawakosa ila anaamini waliokuwepo watafanya vizuri wakijituma na kuwa na shauku, basi watafanya vizuri kwa ajili ya mashabiki wa Simba Sports Club. Mechi ni saa 10 kamili jioni ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa, ni Simba dhidi ya Wydad Casablanca, na ni kuondoka na alama tatu muhimu katika mechi ya leo. Nasema ni pale majira ya saa 10 kamili jioni na dakika 90 ndiye atakayeamua na kutoa matokeo katika mchezo wa leo. Ni mechi ya marudiano klabu bingwa barani Afrika, mechi za awali group stage ni Simba dhidi ya Wydad Casablanca. Mimi mwana michezo wako ile watu super defender reporter wa Mashishu TV official Moto Msomaji kule Instagram, nenda napatikana kwa jina moja la official Moto Msomaji kule Instagram, nenda Facebook, Twitter pamoja na TikTok, kote kunenda tunapatikana kwa jina moja la Mashishu_TV. This is Mashishu TV, the brand of East Africa.